Karibu mtazamaji, sasa tuelekee mahakamani.
Na raia mmoja wa Liberia ambaye ni miongoni mwa washukiwa 12 wanaochunguzwa kuhusiana na sakata dhahabu ghushi ya thamani ya shilingi bilioni 1 hatimaye ameachiliwa kwa dhamana.
Mshukiwa huyo Ronald Johnson aliachiliwa na hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Milimani Gilbert Shikwe kwa bondi ya shilingi 200,000 na wadhamini wawili raia wa Kenya.
Washukiwa hao waliokamatwa Septemba 6 mwaka huu walizuiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi kabla ya kufikishwa mahakamani, ambapo maafisa wa upelelezi waliomba mahakama kuwazuilia kwa siku 21 ili wapate muda wa kukamilisha uchunguzi. Washukiwa Ronald Johnson raia wa Liberia na Nelson Frushe raia wa Cameroon walikuwa korokoroni hadi polisi walipowasilisha mahakamani wiki iliyopita. Raia huyo wa Cameroon aliachiliwa kwa bondi ya shilingi 300,000 na mdhamini mmoja, huku raia huyo wa Liberia akinyimwa dhamana kwa kutokuwa na hati mbalimbali za usafiri. Kwingineko, mahakama ya Milimani imeagiza kuanza upya kesi ya uhalifu inayohusisha shilingi milioni 47 dhidi ya wafanyabiashara watatu. Hakimu mkuu mwandamizi Bernard Ochoi alisema upande wa mashtaka uliambia mahakama kwamba mshukiwa mmoja alijumuishwa kwenye kesi hiyo ilipokuwa ikiendelea, huku shahidi mmoja tayari akiwa ametoa ushahidi. Washukiwa hao David Kahi Ambuku, Collins Mushera Imbai na Cedric Belinda Imbai wanadaiwa kupokea pesa hizo kutoka kwa Faith Nafula Kibet na Wanga Maoyong kwa njia ya udanganyifu, wakidai kuwa pesa hizo zingetumiwa kusambaza lita 680 za kemikali ya kilimo aina ya Pramitol 25E ya kuangamiza magugu kwa Wizara ya Leba na Huduma za Jamii pamoja na vifaa 1500 vya usalama kwa Wizara ya Usalama wa Taifa.
This case will start de novo, noting that the third accused has been brought in after the testimony of PW1. The accused persons will be supplied with a copy of the consolidated charge sheet and any other document which has not been supplied so far. We'll mention the matter on 4th of October to confirm the supply of the documents to the third accused.
Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, uhalifu huo ulitekelezwa kati ya tarehe 26 Novemba mwaka 2021 na Januari 21 mwaka 2022. Kesi hiyo sasa itasikizwa upya kuanzia tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Michael Mondiga, Darubini.
Tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji, wabunge wanakadiria kutunga